Wafanyibiashara mjini Lodwar wanalalamikia kukatizia stima Lodwar na viunga vyake kwa kipindi cha siku 4 mfululizo. Wakazi hao wanasema kwamba kampuni ya umeme ya Kenya Power haijatoa sababu zozote za kukatiza nguvu za umeme. Mwenyekiti wa wafanyabiashara Turkana Edward Okumu amesema kwamba wafanyabiashara wanaotegemea stima wameshindwa kuchuma kipato chao cha kila siku, huku wengine wakikadiria hasara kutokana na ukosefu wa umeme. Visa vya utovu wa usalama vimeanza kushuhudiwa Lodwar, huku wakazi wakitaka Kenya Power iwajibike. Kenya Power inasema kwamba baadhi ya mitambo imeharibika na inakarabatiwa kwa sasa.
Iko sawa na tunaandamana.
Sasa ni karibu mwezi stima imepotea, inakuja ikipotea, na ni vizuri Kenya Power wanatueleza kama wawakilishi wa wafanyabiashara ili tuweze kujua stima inapotea namna gani na inarudi kama wakati gani, kwa sababu bila stima tunalipa stima, wafanyabiashara wanalipa stima, na unakuta kwamba kufika mahali ambapo sasa biashara zinaanza kuharibika, fridge, vitu zinaharibika kwa fridge, haikai, sio jambo mzuri.
Sheria inasema lazima kukuwe na gazette notice ya kuwa siku fulani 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 kutakuwa na shida ya stima, watu wajipange. Kama ni mfanya biashara sasa hiyo haununui maziwa, huwezi nunua samaki, huwezi nunua inaitwa nini, mbuzi. Unajua ya kuwa Kenya Power alisema siku fulani fulani kutakuwa na shida ya stima. Lakini hii hawa ni ya kuamka asubuhi na kukata na kunyamaza.
Na kama wanajua wameshindwa na generators, si watuletee hii stima iko Lorogon na imefika Lokichar, watuletee hapa, na tusahau hiyo mambo ya stima. Tunaomba wale wote wanahusika na mambo ya stima washughulike na waweze kutusaidia.